Sende mbali. Jana udugu zangu jamani. Jua la saa 7 mchana, jua la utosi.
Twambie.
Na zangu bondeni naenda juu.
Mhm.
Na kutana na miti njiani. Ah, simama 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 simama. Vipi wewe jua la saa 7 ile kutokea wapi?
Nyamizi huyu wewe.
Unajua wewe.
Tuko Mbeya.
Bondeni.
Mhm.
Bondeni uko sehemu gani? Bondeni. Dada, bondeni kubwa, bondeni uko sehemu gani?
Na bondeni huko kuna nini?
Swali ulize wewe, nilikuwa king'ang'a. Mpaka jua bondeni kapita nini? Wewe mtu wa Monica.
Mhm.
Nikamwambia haya, wewe Monica anasemaje? Oh, hana chochote. Kwema, salama na hapa kuna namna naambie. Haya ndo anaambia mtu wa Monica. Oh, bwana Baraka sasa hivi kwa mjengoni.
Monica huyu huyu.
Hey. Monica huyo kama Huyo huyo.
Niambie udugu. Unasemaje?
Tulia nikuelekeze.
Monica.
Wa shepu mjengoni.
Jamani.
Ndani huko vipi?
Ndio maana Monica sasa hivi haonekani.
Dada kafichwa. Monica sasa hivi anapika na kula.
Kazi mwaka ujao.
Ilivyokuwa kali sasa hivi. Mpaka akitoka ndani mzungu.
Kwa hiyo sasa hivi kazi ya kujifungia ndani muda wote.
Nenda kwa ile jamani. Bwana naye na anatamba naye. Hatari.
Monica.
Monica mnamjua yeye. Kwani mimi kauliza. Kazi vipi? Ngoja kuambiwa oh, kapata likizo fupi, kwa hiyo kaja kujua na mtu wake.
Ya kweli au udugu?
Mimi kongope.
Maana we naye mbea wewe.
Mbea anasema kweli lakini hajatumwa, mimi nasema kweli.
Hey.
Jamani. Mwili unajengeka kwa sababu ya umbea. Yaani mimi nikikosoa umbea mimi nakuwa hivi, kwa nitakuwa shoga yangu.
Kumbe shoga.